Juliana, umeshawahi kufikiria labda kukutana na watu maarufu ambao waliofanikiwa kuweza kuomba ushauri kama vitu kama hivi?
Ndiyo. Ndiyo, amini.
Kama nani ambao ulishawahi kufikiria uweze kumtafuta?
Kulingana na biashara ninayoifanya, napenda kama siku moja kukutana na mtu anaitwa JOKATE.
JOKATE.
JOKATE Mwongeo na brand yake inaitwa Kidoti. Ndiyo.
Kwa nini umefikiria kukutana na JOKATE?
Nimemwangalia ni binti mdogo kwa umri, lakini nimemwona ana upeo mkubwa, ana fikra kubwa sana ukilinganisha na mabinti wengi katika umri wake na mafanikio aliyofikia kibiashara, namuona kafika mbali. Kwa mfano, huwa nafuatilia maisha yake ya biashara kwenye kurasa zake aloweka Instagram. Naona alinihamasisha zaidi alivyokuja na brand yake aliyoita Kidoti. Yaani kwangu mimi nilikuwa nafikiri kama siku moja na mimi Thanx Much ingekuwa ni brand kubwa kama yeye alipofikia. Namuona pia anafanya kitu kama UMC, anasherehesha. Kwa binti mdogo kama yule kusherehesha function kubwa si kitu kidogo. Inamaanisha kwamba ana kitu yani. Kwa hiyo ana mafikira makubwa, ana fikira kubwa, ana vision kubwa, ana maono makubwa. Kwa hiyo ninatamani kama siku ningekutana naye, pengine ningetoka na kitu cha kuweza kutanua kidogo fikira zangu.
Ndio fanya harakati, nenda ofisini kwake uweze kumpata, uweze kupata.
Kuna siku nilijaribu kupita pale Kariakoo dukani kwake kununua maweaving, nikamkuta binti moja anafanana naye kidogo, ila yeye ni mbambamba kidogo na umri wake bado mdogo. Nikajua tu ni ndugu. Nikamwambia JOKATE ndugu yako, akasema yeye dadangu. Kwa hiyo lakini nilitamani kama ningemkuta dukani ningepata ile nafasi ya kuongea naye. Unajua watu maarufu pia kukutana nao si rahisi. Kwa hiyo nilijaribu kutumia fursa kufika dukani kwake.
Ni Juliana huyo anasema kwamba JOKATE moja ya watu ambao anawavutia kwa maana kwa biashara zao. Nadhani kila kitu kinajieleza. JOKATE ni mmoja mfano wa kuiga sana hapa Tanzania na dunia kwa ujumla. Juzi ulimuona alienda kule Ulaya, Uturuki.
Nilimwona alikuwa.